KASI Media. Wow.
Dege Eco Village ambao ni mradi wa 8, na huu ndio nitataka niuzungumzie kwa details kwa sababu hili ni bomu, ni bomu kweli kweli. Lina ufisadi, limejaa rushwa, group of cartel wanajaribu kujinufaisha, wanataka kuuza huu mradi ili waweze kupata 10% na kujinufaisha wao binafsi na sio wanachama wa NSSF. Sasa huu mradi mwaka 2014-15 shirika la taifa la NSSF lilitaka kujenga mradi mkubwa Kigamboni ambao kwenye rasi ya Dege, ndio maana unaitwa Dege Eco Village Satellite City, na huu mradi ungekamilika ungekuwa ni mradi mkubwa sana wa nyumba wa pili Afrika baada ya ule wa Nigeria. Huu mradi ungekamilika ungekuwa na nyumba 7,460. Kulikuwa na executive houses ambazo ziko 60, villas 168. Hizi units za nyumba zimeshajengwa. Vitu ambavyo vilikuwa vijajengwa ni villas na executive. Plani ilikuwa kuwe na shule kuanzia kindergarten mpaka high school, kuwe na shopping malls, swimming pool, maeneo ya michezo pamoja na aina zote za huduma ambazo unaweza kuzifikiria. Lakini mradi huu umefisadiwa na sasa hivi tunasikia NSSF wanataka kuuza huu mradi kwa bei ya kutupa, kwa mlango wa nyuma, kwa lile lile grupu ambalo lilifanya ufisadi. Sasa makubaliano yalikuwa hivi: NSSF iliingia ubia na kampuni inaitwa Azimio Estate Housing, Azimio Housing Estate, na kuanzisha kampuni au special vehicle inaitwa Hifadhi Builders. Kwa kulikuwa na kampuni mbili, NSSF na Azimio, wakaanzisha kampuni nyingine inaitwa Hifadhi Builders kwa ajili ya kuimplement huo mradi. Na makubaliano yalikuwa kama hivi kwamba NSSF ichukue hisa asilimia 45 na Hifadhi amini Azimio wachukue hisa asilimia 55. Gharama ya mradi ilikuwa dola za Kimarekani milioni 653.44 sawa na trilioni 1.4 kipindi hicho. Na utaratibu wa uchangiaji ulikuwa ni asilimia 45 ya thamani ya mradi kwa NSSF na asilimia 55 ya thamani ya mradi kwa Azimio. Lakini katika hizo asilimia 55 za Azimio, wao wakasema watatoa pesa asilimia 35 na asilimia 20 itatumika kama ardhi. Watatoa ardhi ambayo wataithaminisha kupata hisa asilimia 20 na thamani ya pesa kwa mradi kwa asilimia 20. Lakini cha ajabu, na wakakubaliana waanze na hekari 300. Alisema atatoa hekari 20,000, wakakubaliana aanze na hekari 300. Lakini cha ajabu, hekari moja ya ardhi iliuzwa kwa shilingi milioni 800. Milioni 800 Kigamboni. Na baadaye ilivyokuja kufanyika valuation au kuthaminisha, ilionekana ile ardhi ina thamani ya shilingi milioni 25. Yaani hawa ni watu. Yaani NSSF ni shirika lina viongozi wanaingia mkataba wa namna hiyo. Sio kwamba hawa ni watu sio Watanzania, ni Watanzania wanajua thamani ya ardhi katika kila maeneo. Na shirika kama hili haliwezi kwenda kuuza ardhi au kununua ardhi bila kufanya valuation. Mtu anaweza kufanya hivyo ni mtu mjinga, ni mtu mpumbavu. Huwezi kwenda kufanya investment mahali hujui thamani ya ardhi, lazima ufanye valuation. Kwa hiyo wao walijua kwamba hii thamani ni hii ardhi ina thamani ya milioni 25, lakini wakaamua kuwauzia Azimio kwa Azimio wakawauzia NSSF na wakabadilisha zile ile ardhi iwe ndo thamani ya mradi, iwe ni 20% ya thamani ya mradi. Imagine walisema watatoa hekari 20,000, lakini walitoa hekari 300. Na katika hizo 300 hawakutoa zote, wakatoa hekari 286.74. Hizi ndo ambazo zina hati. Hekari nyingine mpaka Hivi tunavyozungumza hizo hekari zilizobaki 19,700 hazijawahi kutolewa na kampuni ya Azimio. Na CAG akasema, akawashauri NSSF washirikiane na Wizara ya Ardhi kuhakiki umiliki wa Azimio wa hizi hekari 19,700 walizosema watatoa pamoja na zile pungufu za awamu ya kwanza ambazo zilikuwa zimebaki hekari 13.26. Na CAG akasema NSSF kutofanya hivyo kutakuwa na hatari ya kupotea kwa hizi pesa. Sasa mpaka 2017 NSSF walikuwa wameweka bilioni kwenye mradi huu 270.9. Bilioni 270.9, na Azimio ambao ndio major shareholder walikuwa wameweka bilioni 11.5, wakati wao ndio wana hisa nyingi. Lakini unaweza ukaona pesa walizoweka NSSF ni pesa nyingi, na bado kuna ile thamani ya ardhi iliyothaminishwa kwa milioni 800. Wao Azimio ambao walikuwa major shareholders wametoa only 11.5 billion. Sasa mwaka 2016 NSSF walikuja kwenye kamati ya bunge, kamati ya PAC, na ikaonekana kwenye ripoti ya CAG kuna ufisadi wa bilioni 179 katika huu mradi wa Dege Eco Village. Na kamati ikapendekeza kwa NSSF kwamba wasitishe kuendelea na huu mradi, waende wakajadiliane na mkandarasi, wakubaliane kureview mkataba, kuthaminisha zile hekari 300 kwa thamani halisi ya milioni 25. Na baada ya hapo wamfanyie due diligence huyu Azimio kama ana uwezo wa kuendelea kuimplement huu mradi, kama ana uwezo wa kifedha. Alivyoenda kufanyiwa due diligence huyu Azimio, ikaonekana ana matatizo makubwa sana ya fedha na hana uwezo wa kuendelea na huu mradi, kwa sababu huyu Azimio alikuwa pia ana mradi mwingine amepewa Arusha, unaitwa Arumeru Satellite City. Alikuwa amepewa yeye kama mbia, waliingia pia ubia kabla ya huu mradi wa Dege. Imagine kule alikuwa ameshashindwa na amesitisha mradi, wakaja wakampa contract nyingine, wakamlipa bilioni 43.9 kwenye ule mradi wa Arumeru Satellite City ambao walisema atatoa ardhi ya kufanya feasibility study bilioni 43.9. Akaja akafanya termination ya contract, wakakaa na NSSF wakakubaliana wavunje ule mkataba kwamba hana uwezo wa kuendelea. Yet anapewa mradi mwingine wa Dege mkubwa kuliko ule na anaendelea kulipwa. Wakakubaliana na NSSF kwamba ile bilioni 43.9 ibadilishwe iwe mkopo ambao utalipwa na fedha zitakazopatikana kutoka kwenye nyumba zitakazouzwa kutoka kwenye mradi wa Dege. Sasa leo mradi wa Dege pia unauzwa. Hivi nani analipa hiyo hela bilioni 43.9? Are we really serious kweli katika hii nchi? Haya, mbia ni mmoja kwenye project zote mbili. Umemlipa bilioni 43.9 huku ameweka bilioni 11. Angekuwa kweli ni mbia serious, ina maana ile bilioni 43 angeleta kwenye mradi wa nini? Wa Dege, lakini haionekani. Kwa ni hapa watu walikuwa wajanja, management, senior directors, senior managers walikuwa sehemu ya hii deal na iligundulika, lakini mpaka leo hawa watu hawajawahi kuchukuliwa hatua, wapo tu wanaendelea na maisha. Hii haikubaliki, this is not acceptable. Huu ni wizi, huu ni ufisadi na hili jambo halikubaliki. Watu hao hao waliocheza dili leo wanataka kuja kununua huo mradi kwa bei ya kutupwa kwa mlango wa nyuma kwa bilioni 78. Pesa zote ambazo zimeingizwa kwenye hii project ya Dege, chukua bilioni 279, chukua ufisadi wa bilioni 171, chukua bilioni 43.9 ambazo zililipwa kwa Azimio ambayo inatakiwa mradi wa Dege, I mean NSSF wa recover hiyo hela kutoka kwenye mradi wa Dege ni shilingi ngapi? Almost half trillion.
Nusu trilioni pesa za wanachama wa NSSF. Hili ni shirika la umma, ni lazima tuhoji na lazima serikali itoke iwape majibu wa Tanzania. Hii haiwezekani kabisa. Sasa kuna kitu kingine. Wakati tunaenda kutembelea mradi, kulikuwa na mkandarasi pale, kwa sababu NSSF waliacha kuimplement ule mradi kwa sababu Azimio alikuwa hatoi pesa na wao walikuwa haiwezekani waendelee kutoa pesa wakati patina wao hatoi pesa yoyote. Kulikuwa na mkandarasi pale, yuko site, ameweka mitambo yake pale, vifaa vyake, alikuwa anachaji kila siku iendayo kwa Mungu. Na wakati unaenda kutembelea huo mradi 2018, alikuwa tayari anadai zaidi ya dola 100,000. Na siku zote hivyo vifaa vyake viko pale, vimeibiwa. Ukienda pale yani unakuta ni kama yani waliochukua matairi ya mitambo wamechukua, walioiba mafuta, walioiba vifaa, yani vile vitu vimekuwa vandalized, na huyu mkandarasi ni lazima atataka alipwe. Sasa ni nani anakwenda kubeba hii hasara wanaposema leo wanaenda kuuza huu mradi? Lakini nini role ya bunge? Kwa sababu hili jambo lilifika bungeni. Je, bunge lili play role yake kama bunge, kama chombo chenye wajibu wa kuisimamia serikali? Hapa nasema hapana, kwa sababu mimi nilikuwa mjumbe wa kamati. Kulikuwa na intimidation sana kwa watu ambao tulikuwa tunataka kuzungumza hili jambo, unakuja unaambiwa usizungumze, lakini nilizungumza na iko kwenye records, tafuta utaiona hiyo clip. Lakini mimi mpaka naenda kuchangia, kama kesho naenda kuchangia, nilifuatwa nyumbani kwangu usiku kuambiwa achana na hilo jambo, hulijui, wewe ni mbunge mgeni. Tuko bungeni nusu saa kabla ya kuchangiwa, nafuatwa kwenye kiti, naambiwa usichangie hili jambo, achana na hili jambo. Lakini rushwa ilitembea, watu hao walikuja, watu ambao hawafanyi tena kazi NSSF walituma mawakala wao, wakaja pale bungeni wakaanza kugawa pesa kwa bunge wa CCM. Msimamo tuliotoka nao kwenye kamati kuhusu hili jambo la NSSF la dege uliyumba, tukawa divided. Nadhani tulizungumza wabunge wawili tu. Wabunge wawili tu ndio tulizungumza kuhusu huu mradi, wakati tulikuwa almost kamati nzima kwamba yeyote atakayechangia ni lazima azungumzie hili jambo kwamba kuna ufisadi na hatua zichukuliwe. Lakini rushwa ilitembea, watu walipewa rushwa. Ripoti ambayo tuliiandaa, ambayo mimi nilikuwa mjumbe wa kuandika hiyo ripoti, kamati ndogo ya kuandika hiyo ripoti ilibadilishwa overnight. Tulichokutana nacho bungeni sicho ambacho tulikuwa tumekiandika na sicho ambacho tulikuwa tumekubaliana kuhusu NSSF. Ilikuwa ni hadithi ndefu sana imeandikwa, ni taarifa ndefu sana kuhusu hili jambo, lakini ilibaki paragrafu moja tu pamoja na mapendekezo machache. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna bunge ambalo halina meno, bunge ambalo haliwezi kujisimamia, bunge ambalo linaenda kubadilisha document ya kamati. Na hapa lazima niseme Ndugai alihusika na hili jambo, ofisi yake ilihusika kubadilisha ripoti ya kamati ya PAC kuhusu habari ya NSSF. Walitoa pia ishu nyingine ya hii visa pamoja na hii passport. Ni kati ya taarifa ambazo tulikuwa tumeziandaa, lakini kitabu kilivyokuja asubuhi ilikuwa story nyingine kabisa tofauti. NSSF ilibaki kidogo, hizo issue ya e-visa na issue ya e-passport iliondolewa kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wako bado wako nje ya NSSF lakini wana influence decision kwenye taasisi ya NSSF. Lakini tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2019, kama mnakumbuka, Magufuli alikuwa anazungumza, na kati ya jambo ilikuwa nadhani kuhusu kikokotoo. Alilozungumza lilikuwa huu mradi wa Dege Eco Village, na alisema huu mradi ni bomu, umejaa rushwa, umejaa ufisadi. Akaelekeza management na board ya NSSF kwamba waende waangalie ni namna gani serikali inaweza kuzitumia zile nyumba. Serikali inaweza kuzitumia zile nyumba na sio kuendelea kuingiza pesa za wachangiaji wa NSSF kwenye ule mradi ambao hautakuja kuleta matokeo. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya hayati Magufuli, lakini hayajawahi kufanyiwa kazi. Sasa leo NSSF imetoa tenda, nadhani mmeiona, inauza huu mradi.
Ina invite watu wanaweza kununua na nini, lakini sisi tunajua nini kinachoendelea. Hiyo ni procedure tu inaonyeshwa. Kuna hilo genge, a group of cartel wanataka kufilisi shirika la NSSF. Walishajilipa pesa nyingi huko nyuma kupitia kuuza kwa ardhi zaidi ya bei halisia, lakini zile bilioni 179 walijilipa, bilioni 43 walijilipa wao kupitia kwa Azimio. Leo tena wanataka kuja kununua huo mradi kwa bilioni 78. Wao ndio watakuwa wamepata faida. Sasa kuna maswali ambayo ni lazima NSSF watoke au serikali itoke iweze kujibu.